Mume wangu, muda umeshakwenda, wewe bado umekaa unachezea simu.
Sasa mke wangu kitaka fanyeje? Ama kushasahau kuwa hule ulimwengu kwa sapuka?
Mimi njaa inaniuma. Nenda sokoni ukanitafutie kitoweo nije nipike.
Mke wangu mie sokoni sendi, maana mfukoni mwangu sina senti kipande, mweupe kama para la nzungu.
Sasa mimi ndo nikae hivi hivi wakati unajua tokea asubuhi sijanywa chai.
Kama kukaivyo nkusudio, maana muhogo kwenye paka cha huko. Ungechukua ukamenya, ukachensa ukanywa na maji, siku ishapita.
Mimi muhogo soko na kitoweo siutaki.
Wentunke wewe unagoya. Kunkwenda harusini kwa dadezo juzi, wankupa pesa chungu nzima. Kwesema kama hizi pesa nitakwenda zinunulia fungu la dagaa, kuna hiari kwenda zichorea piko. Halafu jana hapa muhogo sio na kitu hutake. Kavyo.
Sasa hizo pesa ndo zingebaki siku zote humo ndani.
Ngoja hebu kwanza tuna akili za wapiga. Naambia mtu wangu. Mie nkwangu saa hizi. Haya, nsubiri hapo hapo mtu wangu. Mimi naja sasa hivi. Haya.
Kwa hiyo nisubiri utaniletea kitoweo.
Mantunke wewe unanongwa eh? Mie sokoni sendi, maana marehemu baba yangu alivyokufa heacha dau wala nyavu ya kuvulia. Weka hapo paka telio tumbo. Nenda kwa tuna akili zao. Nanyoka mbele zetu haraka tuchelewa.
Twende wapi?
Konkwata kajitia sahau nawe? Hakuwa kila siku tuenda wapi?
Mimi leo sijajaa hilo. Kwanza nina njaa toka asubuhi sijala.
Basi hilo si tatizo hata. Tatizo nkuzungumza tu, mie nina njaa. Malengo yakafanikishwa kazi kesha. Shika he. Kanunua utakake. Ule ushibe kipenzi changu. Mie ni kwa weye.
Lipo jambo jingine nataka nikwambie.
Sema, hailo halija tatizo. Sema, mimi hata ukiniambia hankwame mke wangu. Dakika mbili tu na nkwama yule.
Mimi na mimba yako.
Nini?
Ndiyo, wiki nzima hii kwa sijisikii vizuri. Nilienda kwa bibi mmoja akaniambia kwamba nina mimba.
Ama wewe mpumbavu. Kunsubiri mpaka nishakupa hiyo shilingi yangu. Ngoja nizungumze maneno ya kipumbavu kama hayo. Wallahi natamani nikupoke. Sijinzi chukua mwenyewe.
Unanigeuka leo kwa sababu ya visenti vyako. Sio?
Sija kugeuka kwa visenti.
Ila
Mie na wewe hatukubaliana hivyo. Maana kama ni mimba na mke wangu yunayo.
ile jambo sasa kuchukulia masihara. Babangu ashaanza kusukizia hichi kitu, afu unaongea pumba zako tu hapa, sio?
Mimi naongea pumba sana. Lakini sikiza nikwambie, hiyo pesa ushayoichukua hivi sasa awa hapa nenda kaiya vyo mimba kabla baba hajajua.
Mimi siwezi kutoa mimba. Kutoa mimba ni dhambi. Siwezi kabisa.
Kwa vya mimba sasa na zambi. Kwa hiyo ogopa zambi. Kavyo.
Sasa naenda wapi?
Ende dodo, ende dodo.
Kidundo. We Kidundo we. Kidundo. Shemegi, unakumbuka uko ndio nishoshi nimkubali Kidundo?
Lakini shemeji, kwani chanja kishatakavuliwa kuzingiwa nsumari kuna ubaya gani?
Basi rafiki yako ashanipa ujauzito na akaukataa.
Mama yangu ushausudika. Hilo ndio tatizo letu sie Waswahili. Penye raha siku zote muunganishaji huwa hakumbukwi. Ela pakishatokea mashaka huzingwa taka mankwatochi aje angushiwe nzigo lawama.
Mimi sitaki kukulaumu, nataka nisaidie kuzungumza naye.
Kunilaumu kushanilaumu. Kushanilaumu. Maana haitakuwa we mtu nzima hapo ulipo na wajua kuwa walala na mtoto na Kidundo wa baua usimwike hata ule mpira. Sasa wao na godoro kashalitia mwikojo hilo. Kwani yeye kantongoa mineno gani?
Kaniambia nikaitoe haitaki.
Hiyo sasa ishakuwa kazi. Maana ikiwa aliyelima shamba kashakataa kuvuna, mie mpita njia hija hivuna, sitaonekana mwivi.
Mengine leo unaniruka.
Kuniruka mbora nyie mlioniruka. Maana sikuja pota siku moja mie hakutia kamba za miguu hakupeleka kwa nguvu. Sasa kama watakalia, Ngoja nikupishe.
Shemeji, sasa unaenda wapi shemeji?
Anasema ngoja nikupishe. Ulieta ukichoka utazinga njia ya kwenu.
Shemeji, usiniache peke yangu shemeji, nisaidie.
Asebutua kisirani mie saa hizi. Tutachai hajaisukutua.
Hidaya, hayo maembe unaotafuna tafuna na machumvi hayo ni kwa sababu ya njaa au ni hamu tu mwanangu?
Nimependa tu baba.
Nimependa tu baba. Si kweli. Mimi ni mtu mzima, nimepitia mengi na nimeyaona mengi. Takribani wiki mbili sasa nimeona maendeleo yako ya kiafya na kimwili. Hidaya, una mimba. Sasa nisikilize kwa makini ninaokuambia wewe mtoto wewe. Nachotaka kujua, nani kakupa hii mimba? Nani alikupa mimba mpuzi wewe? Sasa unalia nini? Kulia sio jibu. Lia! Ukimaliza kulia unaambia nani kakupa hiyo mimba? Na wala usimdanganye. Mjinga mkubwa we mpuuzi wewe. Mtoto wewe. No. Shanzi utaniua mimi wewe. Mzee Mpemba, nyumbani kwangu nimeharibiwa. Na aliyeniharibia ni kijana wako. Sasa basi, kabla sijaenda mbali, nimeona nije hapa karibu. Tuje tuyatengeneze hapa.
Ulanda, naona unaizungusha tu, sijakufahamu. Umekusudia nini?
Kama hujanifahamu utanifahamu. Mtoto wangu ana ujauzito na aliyompa ujauzito ni kijana wako.
Mzee wangu Landa, wenzako kabla ya kusema uongo hupaka rangi. Ila we mzee wangu unauleta kama ulivyoumbwa uongo wako, nani atakaye kuamini?
Wewe unavua nguo ya utu uzima wangu. Wewe ni vibaya wewe kuvua nguo ya utu uzima wangu. Mimi ni muongo. Hatari. Mimi ni muongo.
Ulanda, mimi na wewe tunaheshimiana. Neno ulilozungumza ni zito. Mimi sijapata kulisikia wala kuliona. Na Kidundo sasa ana familia. Neno hili akija kilisikia mke wa Kidundo litapelekea kuvunjika ndoa ya Kidundo na mkewe kwa fitina wewe. Mimi hilo nalikataa. Na kwa hiyo leo hatuwezi kulizungumzia ile.
Kama hatuwezi kulizungumza hapa. Kama hatuwezi kulizungumza hapa, wewe na mkeo tutakwenda kulizungumza kwenye vyombo vya sheria. Tutakwenda kulizungumza kwenye vyombo vya sheria.
Nenda, usije ukavivunja tu vyombo vya sheria. Mimi nipo, tangulia, naja.
Kama nitavivunja, sivivunji, mtakwenda katika vyombo vya sheria wewe na mkeo.
Mitoto wenu amekosa waume, mnadhalimisha ole kwa lazima, lakini kwa hapa sipo.
Patakuwa ndipo.